Upanga.
Polisi mkoani Mwanza inawashikilia watu watano kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya watu watatu wa familia moja kwa kuwakata mapanga vichwani na shingoni usiku wa kuamkia Januari 18 mwaka huu katika maeneo ya mto Jellys wilayani Ilemela jijini Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi Ramadhan Ng'anzi, akizungumza na waandishi wa habari, amesema mauaji hayo yalikuwa ya kutisha na kuwataja watu waliouawa katika tukio hilo.
Kama mnakumbuka, mnamo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka huu 2022 majira ya saa 5:30 usiku kulitokea mauaji ya kutisha baada ya watu watatu wa jinsia ya kike kuuawa kikatili kwa kukatwa maeneo mbalimbali ya miili yao na kisha miili hiyo kutupwa katika bonde la mto Jellys maeneo ya Meko hapa jijini Mwanza. Wa marehemu walitambuliwa kwa majina ya Mary Charles mwenye umri wa miaka 42. Huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Meko wilaya Ilemela, ambaye huyu alikuwa mama katika familia hiyo ya watu watatu. Vile vile pamoja naye aliuawa binti yake ambaye anaitwa Jennifer Fred au Nice mwenye umri wa miaka 22. Huyu ni mfanyabiashara ndogo ndogo na mwenyewe alikuwa mkazi wa hapo Meko akiishi na mamake ambaye kama nilivyosema awali Jennifer ni binti ya Mary. Vile vile mfanyakazi wao wa ndani ambaye anaitwa Monica Jonas mwenye umri wa miaka 19 na mwenyewe vile vile aliuawa katika tukio hilo.
Kamanda Ng'anzi pia amewataja watuhumiwa waliokamatwa katika tukio hilo kuwa ni Thomas Jilala, Hajir Thomas, Douglas Malengwa, Emmanuel Lugaila na Emmanuel Matthew, wakazi wa jiji la Mwanza.
Na haraka sana timu ya upelelezi ilitengenezwa, ambapo wapelelezi wa matukio ya mauaji Homicide Squad, wapelelezi wa mambo ya mitandao Cyber Crime Investigators, timu ya kuchunguza taarifa mbalimbali Intelligence Team iliundwa, halikadhalika na timu ya operation. Kwa siku hiyo kazi ilianza ya kuwatafuta watu ambao walipanga na kutekeleza mauaji hayo. Usiku ule alikamatwa mtu mmoja ambapo alisaidiana polisi, na katika mahojiano maalum katika chumba cha mahojiano mtu huyo alikubali kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Alionyesha ushirikiano wa kutosha kwa operation.
Watuhumiwa hao wamekamatwa katika msako kabambe unaoendelea kufanywa na polisi mkoani Mwanza, ambapo wamekutwa na mali za marehemu ikiwemo friji, godoro, runinga mbili, redio mbili, jiko moja la gesi na simu tatu za mkononi.
Ndefu ya kufanyika, sawa.
Kamanda Ng'anzi pia ameeleza sababu za mauaji hayo kuwa ni mgogoro wa kibiashara baina ya marehemu hao na watuhumiwa.
Kiini cha mauaji yao, ile motive yao, kwa nini watekeleza mauaji hayo, walisema kwamba walikuwa na mgogoro wa biashara kati ya familia ambayo imeuawa, ambayo hasa sasa ilikuwa ikifanya biashara ya kuuza nafaka ikiwemo maharage kutoka kule Kasulu na mkoa wa Kigoma kwa ujumla na kuleta hapa Mwanza. Na hii familia ambayo imetekeleza mauaji hayo ndio ambao walikuwa wakipokea oda ya kununua maharage na kukusanya kule Kigoma kumpatia huyu mama ambaye ameuawa.
Polisi mkoani Mwanza inaendelea kuwasaka baadhi ya watuhumiwa wengine ambao bado hawajakamatwa na kuwataka wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kutoa taarifa sahihi za viashiria au uhalifu na kutoa onyo kali kwa watu wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Misharowana na kurowana na vijana rowana. Usiruke.
Watu kidogo.